Asante sana Igawa, nawapenda sana. Asanteni sana, asanteni sana. Sasa naomba tusikilizane, sawa? Hii ni rasharasha, sawa sawa. Kimbunga bado, kimbunga bado. Hii ni rasharasha tu. Sasa wameshaanza kulialia bado. Unanipata eh? Sasa naomba tuelewane kitu kimoja. Hatutafanya mkutano hapa leo. Mkutano wa Mbarali ni wa kesho, na naomba nieleze kidogo tu ili nielewe, tusigombane, na hatutagombana. Tulipanga mikutano minne leo. Tumeanzia Iringa mjini, Mafinga, tulitaka tufanye Mbarali, tunaenda kulala Mbeya mjini. Jana tulijaribu kufanya hivyo, hatukuweza. Matokeo yake tumefika Iringa usiku, na nyomi ya Iringa ya jana haikuwa ya kawaida. Sasa nyie watu wa Mbeya na mitaa hii, sasa mnataka nikanuniwe na watu wa Mbeya mjini jamani? Tutakachofanya, tunafanya mkutano hapa kesho. Tutaanzia Tunduma mpakani. Mkutano wetu wa pili hapa sehemu gani sijui mmetuandalia, sije nikakosea. Wewe ukiniambia twende tukafanyie Mwazini tutaenda. Sasa kuna maneno mengi hapa. Lakini nachotaka kuambia ndugu zangu wa Mbarali ni kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu, uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile utakuwa wa kihistoria. Tukichagua vibaya, tumekwisha. Wamesema hadharani kwamba wakirudi tena wanaondoa ukomo wa madaraka. Magufuli atakuwa rais wa maisha. Si mlimsikia Ndugai? Ndugai amesema atake asitake wataondoa ukomo wa madaraka, sawa sawa. Alafu hii njaa ya miaka hii mitano, haya manyanyaso ya miaka hii mitano, ukandamizaji wa hii miaka mitano utakuwa sasa sio miaka mitano, utakuwa mpaka atakapoamua yeye. Hivyo tukichagua vibaya tumekwisha, sawa sawa. Naamini hamtachagua vibaya. Naamini, ndio maana nimesema ni uchaguzi wa kihistoria. Naamini kwa nyomi hii hapa Igawa, naamini kwa nyomi ambayo tumetoka nayo kila mahali ambako tumepita, Watanzania mwaka huu watapiga kura ya kumwondoa Magufuli na manyanyaso yake na njaa zake na ukandamizaji wake madarakani. Sasa mie mbunge wangu wa Mbarali ni Liberatus. Mie mnasemaje? Nimesema mie mbunge wangu mie wa Mbarali ni Liberatus Mwang'ombe. Nyie mnasemaje? Nyie watu wa Igawa mnasemaje? Na huyu Liberatus huyu sijui kama amewaambieni, lakini rafiki yangu wa miaka mingi sana. Nikienda Marekani Nikienda Marekani, yeye ndio ananionyesha onyesha mji umekaaje.